Hatutakuwa na muda mrefu sana, maximum 30 minutes, ikizidi sana 40 minutes, lakini zinaweza zikawa ni chini ya hapo, inategemea na jinsi gani jamaa alivyojiandaa na muda ambao ameuandaa, kwa sababu show nzima ilikuwa inachukua lisaa moja. So on the stage, bila kupoteza muda, niseme tunaweza tukajaza viti vya mbele, itakuwa poa sana. Kuna washikaji wanaingia, ziko sehemu za wazi, tukisogea mbele inakuwa imekaa vizuri sana, au sio? Niwashukuru sana tena kwa mara nyingine kwa kufika kuonyesha upendo wa kitofauti na heshima kwa mshikaji wetu ambaye amehakikisha kwamba anaandaa kitu fulani kizuri. Unajua, ili tu enjoy katika maisha, wanasema ili uongeze life span lazima mwanadamu uwe unapata muda wa kufurahi, au sio? Ukicheka na kutabasamu nini, mambo yanakuwa yako vizuri sana. So on the stage, bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi ya kipekee sana kuweza kumkaribisha McBenvics on the stage. Put your hand together for McBenvics, itakuwa inapendeza sana. Makofi tafadhali akiwa anasogea mbele. McBenvics, popote ulipo tafadhali, kwa ajili ya kuja kufungua show yetu. Yes. Karibu sana mheshimiwa.
Yo, ni aje? Imekuwa vizuri, makofi yamekuwa mafupi kwanza. Inabidi msubiri kuona nitachekesha au la. Kwa hiyo muda mwingine unaweza kumpigia mtu makofi alafu kumbe actually population na sample niliyoitegemea na sample ambayo nimepata ni sample mbili tofauti. Kwa hiyo for that reason baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumeviandika kuvisema na nini tuta dash na most of these things tuta freestyle kwa sababu tunafanya adjustments of course. Kitu cha kwanza nilitaka mjue sababu kwa nini mko hapa. Nyinyi hamko hapa bahati mbaya. Kuna sababu kuu mbili kwa nini mko hapa. Nimewaita hapa kwa sababu kuu mbili. Sasa kadri ninavyoongea nataka wewe ujue ni sababu gani wewe unaangukia. Sababu ya kwanza nilitaka mpate experience na muongeze CV, mjue ni jinsi gani wanajisikiaga watoto wa kishua wanapokaa kwenye vyoo vya kukaa. Ukiangalia hapo ulipokaa ndugu yangu wa damu, siti ni za mbao. Asijawekea masofa ni makusudi, ni siti za mbao. So either umekalia vibao viwili vyote au umekalia kibao kimoja. For that reason, wote waliokalia vibao viwili vyote kwa pamoja ndio mnapata experience. Watoto wa kishua tunajisikiaje pale kwenye tunapokaa kwenye choo cha kukaa? Ndio tunavyojisikia guys. That's the feeling. I'm not gonna lie to you, oh my God, no, ako ka feeling, ako. Lakini sababu ya pili, let's talk about the second reason guys. Second reason kwa nini mko hapa inafanana na hiyo, lakini kama wewe ni genius utajua kutofautisha. Sababu yenyewe inaenda kwa jina la nilitaka mpate experience ni jinsi gani watoto wa maskini wanajisikiaga wanapokuwa wanaendesha baiskeli kutoka shule. Ukiangalia hapo ulipokaa, aidha umekalia kasiti kamoja, kale kambao kamoja, au umekalia vyote viwili. Sasa kama umekalia kamoja, ndio hiyo feeling ya sababu ya pili. God, there's nothing more. Sasa kuna wale special case hatuwezi tukakagua, lakini najua wapo special case waliokalia vitatu. Sina sababu na nyinyi. Yaani nyinyi mmerogwa sijui. Kubwa tulikuwa na dola kiasi kwamba labda watu wangeondoka na wachumba. Wangeondoka na chumba, lakini cha kushangaza wanaume ni wengi. Yaani kusema umgeukie mwanamke ambaye yuko karibu na wewe, hii video itakayotengenezwa hapa ndugu zangu. Yeah. Lakini for that reason nikaja kugundua kumbe na nili event ya namna hii sio event nzuri ya kupata mchumba. Yapo maeneo mengi ambayo ni mazuri sana kupatia mchumba, yaani ukienda upate mchumba, na maeneo ni mengi sana ambayo ukienda usijidai kwamba wewe umeenda kutafuta mchumba. One of the places ambazo usifikiriaje kwamba siku moja utaenda utapata mchumba, hiyo sehemu ni zipo sehemu nyingi, nyinyi wenyewe mnazijua. Ipo kama kliniki ya kupima magonjwa ya zinaa. Usiende kwenye kliniki ya kupima magonjwa ya zinaa kutafuta mchumba. Usiende. Tafuta hata kliniki nyingine. Yeah, like, let me tell you something guys. Kuna zile drama waga zinatokea mpaka una fall in love. Si ndio? Eh? Na najua wanaume ni wengi humu, so I have to teach you these tricks. Najua nafundisha hizi tricks. Kuna vidrama waga vinatokea mpaka unakuta mmefall in love na mtu. Sasa ni drama gani itakufallisha in love na mtu kwenye kliniki ya ukimwi? Ni ipi? Hakuna. And kwa sababu let me tell you something.
Shuleni sisi tumezoea unatoka darasani unakuja unakimbia unacollide na mdada, alafu anaangusha vitabu vyako, anakwambia "I'm sorry," anainama kuokotea, anakwambia "I'm sorry," hapo ananyuka, anainama kuokotea, na ulivyo mbwa unajifanya kama huwezi kuokota, kwa hiyo unamwacha aokote, anaenda anaokota. Sasa wakati ananyanyuka ndio nakumbuka, kumbe aliangusha vitabu, ngoja nishuke kuviokota. Wakati unashuka mnanyanyuka pamoja. Sasa ile kunyanyuka pamoja, mnaangaliana machoni, unakaa kama zezeta, hauna cha kuongea, huna neno la kuongea, umeganda tu, eh? Na baadaye na yeye anashtuka, anakumbuka, nimeokota vitabu vya jamaa, anakurudishia vitabu hapa, anakimbia. After 2 days unamtafuta, kumbe alikimbia kalamu in the process. Kwa hiyo drama inaendelea hivyo, inaendelea hivyo, inaendelea hivyo, unakuta mmefall in love. Sasa naomba turudi kwenye kliniki yetu ya magonjwa ya zinaa. Umeenda kupima, let's be sincere. Umeenda kupima kaswende. Halafu unahisi kwamba ukienda kupima kaswende kwenye kliniki utakutana na mchumba. How are you going to do that? There is no way, hakuna. Otherwise you will be embarrassed. Eh? Yaani utadondosha nini? Kipimo? Yaani utadondosha nini? Eh? Matokeo ya majibu ya anaenda kuyaokota anakuta huko positive. Utaongea naye? Like, sioni drama. Like, I tried, you guys, I tried. I was doing this for you kwa sababu najua mnatafuta njia ya kufaidika na kwenda kwenye hizi clinic. Wanaume tunapenda everywhere we go tufaidike na hiyo sehemu. Sasa clinic tunapataje madini kutoka clinic ya kaswende? Otherwise you will end up kuwa embarrassed. Ndio unakaa kwenye kibenchi unamuongelesha mdada, anakuja nesi anakwambia yule mkaka mrefu mwenye kaswende yuko hapa. Wewe mwenye kaswende na unajaribu unajifanya kujificha. Wewe wa kaswende uliyekaa pembeni na mdada ambaye ana ukimwi. Na pembeni. Like sasa you all of you are busted, so there's mnakuwa mmeshinda. Natafuta sehemu ambayo hamna drama, hamna drama. Another place ambayo ni impossible kupata mchumba ni msibani. Ni very impossible. Na uhakika hapa mnakataa kwa sababu wengi wenu mlipatwa msibani, lakini hizo ni special cases. Sioni, I don't see msibani. Msibani unapatwaje? Yaani kwenye mstari wa kumwaga marehemu. It doesn't make sense, right? Kwenye mstari wa chakula. How are you going to do that mpaka mpendane kwenye mstari wa chakula msibani? Kwanza mmekuja kumwaga mtu ame hakuna drama, hamna. Sioni. I don't see the drama. Another lakini of all those places nimekaa nikawaza nikasema sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata mchumba ni labda kwenye harusi. Kwenye harusi. Kuna wale ma bridesmaids. Mnaangalia Instagram, ma bridesmaids wanakuwa wazuri. Yaani ma bridesmaid sijui anaitwa yani bride, yani unakuta mwingine ni mzuri kuliko hata bibi harusi. Sasa mpaka bwana harusi mwenyewe anaumia. Niliwahi nini? Si ningeitisha nikajifanya naitisha harusi, alafu nikachagua mmoja wapo. Inakuwaga ngumu kwenye harusi, lakini I think kwenye harusi it's very significant. Unaweza pata mtu. One of the luckiest people waga nawaambiaga in my specials ni Adam. Nyie watu, Adam alikuwa lucky. Yaani aliamka tu asubuhi akajikuta ana kila kitu, ana demu mkali, ana six pack, ana kila kitu. Haendi gym. Yaani kila kitu anacho. Yaani imagine unalala asubuhi, unalala usiku, unaamka asubuhi unajikuta demu yule pale anakupenda, hataki nauli, yani yupo yani, eh? Sijui, lakini I'm sure alikuwa na ka degree. Na I'm like, yes, no. Shida yako ni nini? Yani Adam was very lucky. This guy was very lucky. Very, very lucky. And alikuwa hana drama, alikuwa hana mambo, hana movements kama sisi. Mara umeenda darasani, mara kesho ana quiz, Adam kesho ana quiz. Hana quiz. Eh? Jumatatu na mtihani, mara si tena na event yetu kidogo TFF waingilie waahirishe, lakini tukasema no. Yaani na hizo stress zote hana, eh? Kwa hiyo Adam was very very lucky. Very very lucky. Lakini sasa ilitokea muda, unajua wanaume tunakuwaga na vile viburi. Ilitokea muda Adam akaanza kuona kama sasa inabidi nitafute njia za kuwa busy. Akaanza kuwa busy, mara anaenda wapi huko kwenye mipapai. Kwa Sehemu gani ya kwenda kupiga misele? Eden, kuna sehemu. Let's say hii ndo Eden, eh? Ukitoka hapa kwenda town ni pabaya. Ukitoka hapa kwenda Msamvu, labda Msamvu kule ndo unakuta mikomamanga. Like everywhere ni unaenda wapi mpaka unamwacha mwanamke anaanza kutongozwa na jamaa mwingine anaenda kwa jina la Sheikh, yeye mnamuita shaitani. Kwa hiyo I don't see, yani niliona Adam he made a little mistake, lakini he was very lucky, very very lucky. Lakini these guys hata sijui walikutanaje, yani I don't know, like unaamka asubuhi unaambia wewe ni mke wangu, like imagine sasa, let's imagine wanawake tulionao sasa hivi. Wanawake tulionao sasa hivi na akili za sasa hivi, unaenda kumwambia wewe ni kaubavu kangu. Wewe huna evidence, huna nini, like ubavu ukifanya hivi mpaka vile vile hajatoka ubavu wote, bavu zako ni zile zile. Like unaenda kumuonesha nini? Kumuonesha kama wewe ni ubavu wako wa kushoto. Ndio tunakuwaga waongo pale kwenye chumba namba 3. Uongo wanaume. Lakini let me tell you something. Adam na Eva, wale jamaa, it was yani ilikuwa ni forced marriage. Mmesoma mambo ya forced marriage? Walilazimishwa. Mmesoma forced marriage. Kwa sababu let me tell you something. Eva pale pale tu Eva alipotokea akaolewa. Eh? Kwanza hiyo ilikuwa ni early marriage. Yaani aliolewa hatujui alikuwa na miaka mingapi. Kwa hiyo probably kama ilikuwa ni kesho yake, aliolewa akiwa na miaka, alikuwa na siku 3. Sasa hivi ukienda kukutana na mwanamke ambaye ana miaka 18 wanasema oh, umebaka, oh, siku 30. Eva aliolewa akiwa na siku 2, sio siku 3, sio siku 4. Like how? How are you going to do that? Sijaona evidence kwenye Biblia. Nimekaa this past week nasoma Biblia nione. Sijaona. This woman was very big, alikuwa mzuri. Lakini one of the things ambazo nahisi kama ilikuwa inabidi ifanyike ni Mungu angewapa hawa jamaa nafasi like ya kujieleza. Like una uhakika gani kwamba Adam alikuwa anampenda Eva? Eh? Una uhakika gani kwamba Adam alikuwa anampenda Eva? There is no evidence. Hawa jamaa mimi na uhakika Adam alikuwa anapenda mwanamke mwenye matako, lakini kwa sababu tu alifosiwa, na ndio maana nakwambia it's a forced marriage. It's a forced marriage, ni ndoa ya kulazimishwa. Huenda alikuwa anapenda wanawake, labda mwanamke mwenye mitindi. Yaani like hivi anaishikia hapa hivi. Lakini Another part of this is wanawake wengi actually hata wanaume, one of the things ambazo kinakuja kuturudisha nyuma ni ile stereotypes ambazo zimetengenezwa hapa kwenye jamii kwamba ukifanya kitu fulani wewe ni mama, ukifanya kitu fulani wewe unaanza tabia za kike kike, yani like mambo, kuna vitu fulani vinakuwa vinakuuma ndani kwa ndani ila unashindwa kuvifanya. Juzi nimekaa na masela zangu nikasikia kabisa kabisa na washwa kupiga selfie. Yaani nasikia mwasho wa kupiga selfie. Lakini crew yangu nzima wanaamini kupiga selfie ni umama. Sasa leave alone that, nikakutana na masela ambao wanaamini kupiga selfie ni fresh. Ila ukipiga selfie usifanye hivi. Lakini nilikuwa na washwa ya kufanya hivi. So hizo stereotypes zinaturudisha nyuma, unakuta unawashwa kufanya kitu lakini unashindwa kukifanya. Another thing is, juzi I had these 10 guys, marafiki zangu, tumetoka wapi, tumeenda club. Fika club, wao wakaagiza mitungi. Kuna tofauti kati ya mitungi na vinywaji. Wakaagiza mitungi. Wakaagiza mitungi, wakaagiza Hennessy, wakaagiza Makivanti. Unajua kuna tofauti kati ya Kivanti na Makivanti. Wakaagiza Makivanti, wakaagiza Hennessy, wakaagiza syrup, wakaagiza Viceroy, zile pombe ambazo yani unakauka. Sasa mimi ule muda mimi natoka zangu na kuchukua kinywaji, nao tunapiga tu mezani kwa pamoja, nikaona watu wamenigeukia. Nikauliza vipi? Wakaambia mambo gani unafanya mambo ya kimama? Kaambia mambo gani hamjawahi kuona mtu anakunywa mirinda nyeusi? Yaani shida yenu ni nini? Hamjawahi kuona mtu club anakunywa mirinda nyeusi? What's the problem? Kwa hizo stereotypes zinaturudisha nyuma, zinaturudisha nyuma, zinaturudisha nyuma.
Another thing you have to know, guys, another thing you have to know is kuna tofauti kati ya hao wanawake ambao tuko nao sisi na wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani walikuwa hawafikiri future, yani this guy walikuwa hawajui, yani walikuwa hawafikiri future. Yani walikuwa hawako future oriented. Yani wewe mwanaume ndio una kazi ya kufikiria future. Lakini mwanamke anawaza tu kuwepo nyumbani, kukaa. Hamna kingine, ni hivyo, kukaa nyumbani, kukaa. Basi. Ndio walichokuwa wanafikiria wanawake wa zamani, lakini sasa hivi mwanamke anawaza. Yaani mwanamke ukiingia naye tu kwenye mahusiano anaanza kupicture ndoa, nishaoana, niko stage, niko sijui nafanya nini. Sasa yani mimi bado sina hela, sina akili, sina future. Yaani unajua hizi wanawake wengi wana picture sana, wana picture sana, wana picture sana harusi. Na sasa ndio maana nimewambiaje? Ndio maana nimewambia sehemu nzuri ya kumpata mwanamke mzuri. Wangekuwa kwa dada wengi hapa, I could show you. Wanawake wazuri they don't hawapakagi makeup, hawajichubuagi. They don't. Mimi na wakati walokuja hawafanyagi hivyo vitu. Chunguza if you're close to that woman ambaye yuko karibu yako. Hajajichubua, hajapaka makeup, amekuja tu kama Sunday school. Lakini believe me, believe me, believe me. Hawajichubui kwa sababu wanajua thamani ya their womanhood. Ndio maana huwezi kukuta Range Rover imechubuliwa. Lakini sasa haya mafuso ya mkaa haya, yaani unakuta limechubuliwa. That's the main difference. Ndio maana naambia, if you want a good woman, unataka mwanamke mzuri, nenda kwenye harusi. Nenda kwenye harusi. Mwanamke akiingia tu kwenye mahusiano ashapita, unaenda kumuoa, unafanya nini, una uhakika gani? Lakini nawapa picha ya nataka niwape picha ya harusi. I want to remind you the wedding processions. Hizi harusi nyingi wanaume, you have to know, inabidi uwe very strict. Mwanaume inabidi kwenye harusi yako uwe very very strict. Nimesema very tatu. Very very strict. Yaani kwenye harusi yako unabidi uweke protocols ambazo kama hazijafuatwa mtu hayuko kwenye harusi. Let me give you an example. Kwenye harusi yako mimi, if you have ever had this, nimeweka principles zangu tu, zipo kama sita, probably nitakuwa naongeza kadri tunavyoenda. Kuna sheria nimeweka kama hujazitimiza kwenye harusi yangu hukanyagi. Sheria ya kwanza nasemaga hivi. Of course, harusi itafanyikia kanisani, si ndio? Sasa tumefanya harusi kanisani, katikati pale wamesema, "Oh, you may kiss the bride," unabusu mwanamke. Mtasema subirini kwanza kabla hatujatoka nje, kabla ibada haijaisha. Tunachukua roll call. Tunachukua roll call, watu wangapi wapo, wangapi hawapo. Tunachukua wageni waalikwa ni wapi ambao wamekuja kanisani, ambao hawajaalikwa ni wapi. Tunachukua hiyo roll call, alafu tunatulia. Tunasubiri sheria namba 2. Sasa sheria namba 2 inasemaje? Kama hukuja kanisani, tusikuone ukumbini. Hii sheria nahisi inaeleweka. Naweza kairudia. Wale mnaoandika, kwa sababu hizi sheria utakuja. Jamani, mimi si ndio bwana harusi, si ndio? Mimi si ndio bwana harusi. Mimi si ndio bwana harusi. Sasa nimekaa nikapanga wakina nani waje kwenye harusi. Nikakualika, nikakwambia kanisani tunaingia saa ngapi mpaka saa ngapi. Alafu una ako ka section ka kanisani unakapiga dash. Alafu unakuja ukumbini. Au unasikia kwa mtu bana, harusi ni siku fulani kanisani tunaenda muda fulani, usipokuja kanisani huje ukumbini. Kwa hiyo unaingia tu kanisani una guarantee kwamba umekuja kula. Hapana my friend. Let me tell you something. Nitakuwa na list ya watu wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa hiyo nitasoma jina la mtu mmoja mmoja, wageni waalikwa, unakuja unachukua chakula. Nasoma jina, unakuja unachukua chakula. Sasa yeye mtakao baki mtanieleza mmealikwa na nani. There is no kwenye hii ndio maana nakwambia you have to be strict. Si harusi ni ya kwako. You have to be very strict. Sasa umeshasoma, umekuja hapa. Inakuja sheria namba ngapi? Sasa sheria namba 4 inasema hivi: kuwa mgeni mwalikwa.
Kuwa mgeni mwalikwa, kuja kanisani, kusoma jina, oh, whatever, haimaanishi kwamba utakula. Sasa hii sheria ni kandamizi. Mimi na kamati ya chakula tulikaa tukasema hii sheria ni kandamizi, ndugu wageni waalikwa. Sasa the thing is, umefika hapa mbele, uko kwenye mstari wa chakula. Usicheke sahani, tulia, kuna procedure nyingine zinafuata. Sasa hii sheria inasema hivi, sheria namba 4. Utapewa swali moja la hesabu. Ukipatia ndio unaenda kuchukua chakula. Yaani hiyo ndio kitu kama keki ya mwisho. Ndio unaenda kuchukua chakula. Likikushinda sasa, wewe ni mwizi. Sasa hujui hesabu umefikaje kwanza pale. Unakuja kufanya nini kwenye harusi yangu? Hujui hesabu, hujui chochote, huna akili, unaona kweli wewe ni akili. Sasa tutachagua baadhi ya maswali, nitakuwa na kamati ya hesabu, kutakuwa na kamati ya hesabu. Kwenye kamati cha ongeza kuna kamati ya hesabu. Kamati ya hesabu italeta maswali aidha ya matrix, yatakuwa maswali aidha ya linear programming. Sasa unaangalia unapo fit, nikitaja swali unachagua ile swali, unakaa nalo moyoni. Kwenye harusi unaambia linear programming au matrix, unaniambia. Kwa hiyo kutakuwa na maswali ya linear programming, matrix, kutakuwa na maswali ya fractions. Hayo nahisi watakuja sawa. Sasa fractions, ukisikia fractions fly, hao ni ya watoto. Kutakuwepo na maswali yale ya insha. Unapewa swali na maelezo, Mr. Karibala does this and this, yale, alafu chini find the value of x, na x haipo huku. Sasa ndio ujue faida ya kubeba chakula kutoka kwenu au kula ukuta ukishiba. Kuna vitu vingine unafanya na unapewa na Roho Mtakatifu, alafu unabidi uifuate. Njoo umekula kwenye harusi, chakula sipo, unakuta maswali. Unaondoka na njaa na ukoo wako wote. Sasa the thing is, sasa tumesha mpaka hapo, I think unaweza ukala, si ndio? Nitakuwa nimekandamiza sana. Kama umefika hapo umeruka kiunzi cha kwanza, cha pili, sheria namba 3, sheria namba 4, sheria namba 5, alafu kweli ufike kwenye maswali uyapatia, hapo ni kwenye kiunzi kingine, nitakuwa nimeonea. Sasa tulipofika hapa tukasema hizo sheria zikuruhusu kula. Sasa kuna hizi sheria ambazo ni mbichi muhimu sana. Sheria namba 5. Sheria namba, unajua kuna wale wanawake ningependa sana hii sheria waijue wadada sasa, wanaume hatunaga hizi tabia. Kuna wale wanawake wanapofika kwenye harusi, harusi imeisha, wanaanza kukusanya vyakula vilivyobaki, wanakusanya vyakula wanapelekea sijui ndugu zao huko huko mzima, wanasafirisha vyakula kwenda mikoani. Sasa ngoja nikwambie, ni kukute. The thing is, ni kukute unakusanya chakula. Wewe ukiwauliza, oh, nimeshakuwa mkuu wa kamati ya chakula, nikakuta wanawake wanakusanya vyakula kupeleka nyumbani. Kwa chakula unakipeleka wapi? Anaambia nampelekea mbwa wangu. Hizo sababu za mbwa, kama una mbwa mlete atakula kwenye harusi. Kama una mbwa njoo naye. Njoo naye. Kutakuwa na kamati ya mbwa. Njoo naye mbwa atakula. Mambo ya sasa angalia, nimeshasema harusi yako itafana, kwa hiyo most of the people watakuja, watu watakuja kula, mbwa, chini, kila yani hapo una fantasize hata harusi ya kina Adam na Eva guys. Wale jamaa they had a very spectacular wedding. Hapo kwanza wachache. Yani 1, 16. Sasa mimi nimepanda matikiti kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo at least you can, kwa sababu one of the things ambazo napenda, kitu unachokipenda sana, if you have not heard this, kama hujawahi kusikia hii kitu, na I want to repeat this. Kitu ambacho kinaweza kikanifanya nichome chuo ni matikiti. Yaani kwa mfano mimi nafanya kazi ya usalama wa taifa, hapo ukaja unataka siri za nchi. Ah, usijisumbue kunitesa. Achana. Leta matikiti haya mawili, nakwambia siri zote za nchi. Ndio maana huwezi kuta kigogo ana marafiki kama mimi. Huwezi kuta. Most of hao watu ni watu ambao wamepitishwa kwenye mambo magumu, wamepigwa, they have everything to lose. Umeona? Kwa hiyo mimi uniletee tu matikiti mawili, nakwambia tu siri zote za nchi. Siri zote za nchi nakwambia. Kwa hiyo at least kwenye harusi yangu nitakupa matikiti tunaweza tukawapenda. Lakini sehemu nyingine ambayo I wanted to tell you, ni muhimu sana kujua kwamba huwezi kuja Kupata mchumba hizo sehemu ni kwenye yale maduka au kwa madaktari wale wa nguvu za kiume. Guys, ni vigumu sana, niliwahi kujaribu. Vigumu sana. Kwa sababu let me tell you something, kama kuna watu wamekandamizwa kwenye hii jamii, ni watu wasio na nguvu za kiume. Bungeni tunasemwa, sio wapi tunasemwa, na ni asilimia tu 3. Of course inauma sana kusikia hizo asilimia 3 na wewe umo. Inauma sana. Yaani ni asilimia chache sana wanaume wasio na nguvu za kiume, asilimia 3. Ila na wewe humo. Sasa the thing is, maumivu yanakuja kwenye taarifa ya habari wakiwa wanatangaza Dodoma. 3% ya wanaume wote mkoani Dodoma. Wow, niko vizuri kwenye tangazo. 3% ya wanaume mkoani Dodoma wanasemekana kutokuwa na nguvu za kiume, na 98% kati ya hao 3% hawawezi kupanda mlima kwa zaidi ya sekunde 11. Sasa wewe unasikiliza hiyo sentence, unakuwa kitandani umelala kwa sababu una demo, of course una nguvu za kiume, umelala tu. Hapo unasikia taarifa ya habari, hapo unashtuka kwa sababu inakuhusu, hapo ni asilimia chache 3 zinakuhusu, unaumia sana. Ila baadaye unakuja kugundua, kumbe sio tangazo lote linakuhusu. Ni kipande tu. Sikilizeni kwa makini. 3% ya wanaume mkoani Dodoma wanasemekana kutokuwa na nguvu za kiume, lakini pia inasemekana 98% ya wanaume hao 3% wanasemekana hawawezi kupanda mlima kwa zaidi ya sekunde 11. Sasa kipande cha kwanza ndio kinakuhusu. Kipande cha kwanza inasemekana 3% ya wanaume mkoani Dodoma hawana nguvu za kiume. Kituo inakuhusu vizuri. Yaani sikiliza, inakuhusu hapa mpaka chini, inakuhusu kabisa. 3% umo, una nguvu za kiume, you are ready. Yaani you are okay with it, kwa sababu hata hapo ulipo umelala kitandani, umeweka tu mkono huku. Yaani 3%. Lakini kipande cha pili, 98% ya hizo 3% hawezi kupanda mlima kwa zaidi ya sekunde 11. Unasema bora hicho kipande hakinihusu. Sekunde 11. Bora yangu mimi naendana sekunde 12. Ni kisanga. Yani it's hard yani. Hao watu wanakandamizwa sana. Hujawahi kuwa kwenye hilo kundi, yani hujawahi kuwa kwenye hilo kundi ni tuassume wewe labda na nikiangalia hapa nikitaja tu ugonjwa wote najua kuna mtu tu yumo. Kwa hiyo nitataja tu ugonjwa ambao naika humo. Kama unao jamani, it's not my fault. Ni ugonjwa kama kaswende. Waseme 1% ya watu duniani wana kaswende. Alafu yani 1% nimo. Ni maumivu. Kwa hiyo mimi nahisi hii wanaume za kiume, mtuache. Tuache. Okay. Most of these stories ambazo zinaendelea hapa ni freestyles. Kwa hiyo you will bear with me. Juzi lakini let's go back to the story tulizokuwa tunapiga kuhusu kumchagua mwanamke. Wewe ukiwa unamchagua mwanamke, ukiwa unatafuta mwanamke, tafuta location nzuri ya kumpata mwanamke. One of the criteria ambazo asilimia nyingi sana za wanaume hapa wako nazo za mwanamke anayempenda, utasikia wanasema nataka mwanamke mwenye sura nzuri, si ndio? Si ndio? Cha kwanza sura, awe na tako. Guys, hii video si haitaacha CRA. Tako. Na nini ya pili, awe mrefu, si ndio? Awe mrefu, awe mzuri, awe na shape. Ndio tako. Awe mcha Mungu. Lakini kwangu mimi hizo vitu Havimati sana. Yaani nimekuja kuweka criteria zangu za mwanamke mzuri. Yaani hata sijui ni zipi, ila nataka mwanamke mwenye maajabu. Yaani ambaye sio wa kawaida ananipa challenge. Yaani mwanamke tu wa kawaida hapana. Yaani awe na nini? Awe na kazi. Yaani awe na ugoroki, yaani awe ya sio yani of course one of the things is nataka mwanamke ambaye kwa mfano ukisema mwanamke ni sura, ukifuatisha kama unaangalia sura, kuna baadhi ya wanyama wana sura nyingi kuliko binadamu nzuri. Eh? Kuna baadhi ya wanawake, kuna baadhi ya wanyama wana sura nzuri. Ukiangalia sungura, ukimwangalia sungura hivi, kama uko hujalewa uko vizuri, unajua ukiwa umelewa kila kitu ni kizuri. Sasa hujalewa uko vizuri, ukiangalia sungura, nikwambie ukweli, unaona sungura ni mzuri kuliko baadhi ya binadamu. Kwa hiyo kama criteria yako ni sura, wewe unaweza ukaona na sungura. Sasa hiyo ilinifanya ni disqualify hiyo criteria. Criteria ya pili, mwanamke awe mrefu. Mrefu? Si wewe Serengeti kuna twiga. Si wewe Serengeti kuna twiga. Lakini nikaona kama ongelea urefu unaweza ukadate na twiga. Hapana. Twende criteria ya pili. Mwanamke awe na shape. Tukiangalia kwenye kikao chetu cha mwisho wanaume tulikubaliana kwamba hatuangalii sura kwa sababu hata mbuzi anao. Lakini pia hatuangalii matako kwa sababu ni nyama, hata kwenye sambusa zimo. Hiyo criteria nikaidisqualify. Sasa kwenye criteria zangu nikaja kuangalia, I have a girlfriend, right? I have a girlfriend. She's beautiful, lakini still ana maajabu. Ah, ni wapi? Sasa nikakaa nikasema like, hapo hapo we are dating, lakini sijui maajabu yake ni yapi. So nikaanza kumfuatilia, nikaanza kumfuatilia, nikaanza kumfuatilia nijue maajabu yake ni yapi. Nikaingia kwa Forbes nikaangalia Bill Gates, eh? Mke wake Bill Gates. By the way, Bill Gates na mke wake wameachana. Kwa hiyo kuanzia leo msiniambie mapenzi ni pesa. Bill Gates na mke wake wameachana, lakini nikaangalia mke wake Bill Gates huenda alikuwa ni mchawi. How? Kwa sababu unamconvince Bill Gates afungue windows, madirisha. Inawezekana mke wake Bill Gates alikuwa ni mchawi, ametafuta njia ya kutokea nje ya nyumba amekosa, akamconvince Bill, madirisha. Madirisha, we need windows. We need windows. Ndio Bill Gates ametajirika kwa sababu ya windows. Kwa hiyo mwanamke mwenye maajabu, mwanamke mwenye maajabu kamconvince huenda ni mchawi au sijui, lakini that's at least a good criteria. Mwanamke awe mchawi, mbishi, yani mwanamke yani haeleweki, mwanamke anaweza kukimbia hapa mpaka Msambu, yani mwanamke yani ameenda jeshini, anaendesha baiskeli, yani huyo ndio mwanamke. Sio nataka mwanamke kwa sababu tu anajua kuvaa sketi. Ah. Sasa nikamfuatilia my girlfriend, nikamfuatilia, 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 nikamfuatilia. Nikagundua she's a genius. She's a very good genius. Yani of all things nikaja kugundua anafanya biashara, anafanya hiki, anafanya kile, she does this, she does that. Nikaja kugundua kumbe, lakini sio maajabu. Kwani hamna mademu wanafanya biashara? Wanauza mapochi kutoka China. Lakini this one is extraordinary. Nikaja kugundua kumbe she sells seashells at the seashore. Jamani. That's hayo ndio ilikuwa maajabu yake. Well, kama in case hujui hiyo tongue twister inamaanisha kwamba anauza seashells at the seashore. Thank you guys for tonight. It was fun having you guys. Tumecheka, tumefurahi. I wanted this to be short and clear so that ili kama mkitaka tumefanya next time we can do it. Tunaweza kukaribisha other comedians. Thank you for this guys. It was nice. Mmekuwa wachache lakini mmekuwa fun, mmecheka, mmefurahi. It was nice having you guys and thank you for tonight. Thank you MC Kilode, YSG. Thank you for everything.
Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana, jamani imekuwa nzuri sana, au sio? Utagundua kwamba kumbe vipaji vipo, au sio? Vipaji tunavyo, ni jinsi gani tu tunaweza tukatengeneza platform kama hizi ambazo zinawapush vijana kuweza kufanya kitu fulani. Jamaa wakati ana perform nikawa najaribu kuangalia baadhi ya performance, baadhi ya comedian ambao wanafanya kwenye watu baki au kwenye Cheka Tu. Utagundua jamaa yuko vizuri sana, au sio? Imekuwa poa sana. Kwa hiyo kama jinsi alivyozungumza, sitaki kuongeza mengi sana, hii issue itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo updates zitakuwa zinatembea kupitia mitandao ya Kama kuna show nyingine itakuwa imeandaliwa, tutakutana sehemu fulani, kama itakuwa ni hapa, itakuwa poa sana. Update utaipata kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza kumfollow Instagram